I might go downtown for ya. Call you king, put the crown on ya. And baby, take your time with me. Let's flow like river now.
Tumekwisha ongea mambo mengi sana kuhusiana na maisha ya mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Tumekwisha ongea mambo mengi sana kuhusiana na maisha ya mwanadada Hamisa Mobetto. Toka nilipoposti habari kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan, comment za watu zilikuwa ni nyingi sana na nyingi zina show love to her. Yani Zari nakupenda, Zari natamani niwe kama wewe, Zari wewe ni role model wangu, Zari sijui ni nini. Hizo ndo zilikuwa comment za watu. Na nilipoposti pia habari kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto, vile vile comment za watu zilikuwa ni nyingi sana, nyingi zinaonekana zinamkubali mwanadada huyu. Nikagundua kitu kwamba kila mmoja ana fan base yake hapa Tanzania, na warembo hawa wote wawili majina yao yameonekana kujulikana sana kutokana na status yao ya kutoka kimahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Wengi tusingemfahamu Hamisa Mobetto kama ambavyo sasa hivi tunamfahamu baada tu ya yeye kusemekana kwamba ametoka na Diamond Platnumz na wakabahatika kupata mtoto. Wengi tusingemfahamu mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady right kama asinge mzalia Diamond Platnumz na asingekuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz kwa muda huo wote. Wengi wanawake wanaonekana kumpenda mwanadada huyu kwa sababu wanamfahamu kiundani, na wengi wanaonekana kumfuatilia mwanadada huyu kwa sababu ni moja kati ya wanawake ambao wana watoto wetu wa Tanzania, au sio? Ya manake wana watoto wa Mtanzania mwenzetu. Sasa hivi nataka tugusie kidogo kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo ambaye nimeona komenti nyingi sana zinanitaka angalau kidogo kwa mbali nimzungumzie pia mwanadada huyu. Wengi tulimfahamu Tanasha Donna Oketch baada tu ya yeye kutoka kimahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Hadi sasa hivi ni mzazi mwenzake Diamond. Wameshapata mtoto, Mungu amewajalia, wakamuita Nasibu Junior. Mwanadada huyu kwa mara ya kwanza binafsi nilimuona kwenye wimbo wa Christian Bella pamoja na Alikiba, alikuwa kama video vixen mle ndani, na wengi walikuwa hawaelewi hili. Lakini pia mwanadada huyu huko nchini Kenya alikuwa kama mtangazaji wa redio moja, sikumbuki jina, lakini ndio ilikuwa kazi yake official. Sasa hivi baada ya kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, amejikita sana kwenye mziki, anafanya poa na hadi sasa hivi hakuna asiyemuelewa Tanasha Donna Oketch, nadhani East Africa yote, kwa sababu wimbo wake hadi sasa hivi ukipita kwenye trending tab ya YouTube huko Kenya, Uganda, Tanzania, Oman, pote utakuta wimbo wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ndo uko pale namba moja. Kwa namna moja au nyingine, lazima mtu yoyote atataka kumjua Tanasha ni nani, atataka kumjua Tanasha anatoka na nani. Hapo ndio atakapoambiwa kwamba Tanasha ni mrembo ambaye anatoka na Diamond Platnumz. Wengi tulimfahamu Tanasha Donna Oketch na kuanza kumfuatilia sana mrembo huyu baada tu ya tukio lake la kwamba ameingia katika mahusiano alafu then akabeba ujauzito akazaa mtoto. Wengi sasa wakawa naona kwenye ukurasa za Instagram tofauti tofauti wakawa wanamposti Tanasha Donna Oketch, wengine wanampa hongera, lakini wengine wanamwambia amejichanganya kwa sababu Diamond Platnumz watu wanadai kwamba wanazijua tabia zake. Ni mtu fulani hivi wa watoto watoto sana, au sio? Ya, anasema totozi kwake bwana ndege akiingia ndani kwake hawezi kumwacha salama. Kwa hiyo kuna watu ambao walizani kwamba Tanasha Donna Oketch au walihisi kwamba Tanasha Donna Oketch kajichanganya kwa sababu kumzalia Diamond Platnumz kwa haraka vile. Watu wakasema kwamba mbona Tanasha Donna Oketch ameonekana yuko fast alafu sisi tunamjua Diamond, au sio? Hayo yalikuwa ni maneno ya wambea huko kwenye kurasa za Instagram. Lakini kila siku kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, mimi binafsi naona penzi linazidi kukomaa na kila mmoja anaonekana anampenda mwenzake kweli kweli. Wapo watu ambao walizani kwamba au walisema kwamba Diamond Platnumz bwana amemchukua Tanasha Donna Oketch ili tu kupoza machungu ambayo aliachwa na Zari. So nakumbuka Zari baada ya kuachana na Diamond, Diamond aka move on na ndo akaja na Tanasha Donna Oketch. So Tanasha yuko pale kureplace pengo ambalo aliliacha Zari. Wapo wengine ambao walisema kwamba kwenye mahusiano ya kimapenzi, unajua ukiachana na mpenzi wako alafu ambaye ulikuwa unampenda sana, unajua Diamond Platnumz alikuwa anampenda sana Zari. So watu wakasema kwamba kama mtu uko na mpenzi wako alafu then ulikuwa unampenda sana, siku mkija kuachana, ukizingatia situation ya Zari pamoja na Diamond kuachana, Zari ndo alianza kumwacha Diamond. So watu wakasema kwamba Diamond lazima moyo umuume, au sio? Lakini baada tu ya kipindi fulani Diamond Platnumz akawa ame move on, ndo akaja na Tanasha Donna Oketch. So kuna watu ambao waliamini kwamba Tanasha Donna Oketch yuko pale kupoza machungu tu kwa Diamond, lakini si kwamba anapendwa, kwa sababu wanasema kwamba kuna maamuzi ambayo mtu unachukua haraka haraka ili kuonesha mwenzako kwamba wewe haijakuathiri chochote kile, yani kwamba wewe kuachana naye mtu fulani haijakuathiri kwa chochote kile. Kwa mfano, unaona kama penzi la mwanadada Vanessa Mdee na Jux, wawili hawa watu wanasema kwamba ni kama vile tu wote kwa pamoja wapo sehemu ambazo sio sahihi. Vanessa yupo na Rotimi, lakini pia Jux yupo na Naika, ambapo kwa sasa hivi tunasikia kwamba Jux kashaachana na Naika. Sasa watu hawa design kama watu wanasema kwamba walikurupuka, au sio? Ya wote kila mmoja alitaka kuonesha kwa mwenzake kwamba kuachana kwao haijamwathiri chochote kile. Sasa vile vile hata kwa Diamond Platnumz kuachana na Zari, wengi walisema kwamba bwana Diamond Platnumz ameamua kufanya hivi kuonesha umma kwamba yeye binafsi haijamwathiri kwa chochote kile, lakini sio kesi. Tanasha ni mrembo ambaye watu wengi wanaonekana pia kumappreciate, kumpenda, japo kwa kila siku watu wanajaribu kumsema kwa mabaya, kumsema kwa nini, kumtishia Diamond anachiti, sijui nini, maneno ni mengi sana. Oh, Diamond bana yuko na Hamisa Mobetto, Diamond sijui yuko na Official Lini, Diamond sijui yuko na Rosie, Diamond sijui yuko na mwanamke Omani, Diamond, yani unajua zile. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akivumilia yote hayo, au sio? Naweza nikasema kwamba ni moja kati ya wanawake ambao wamekutana na changamoto kubwa sana kwenye mapenzi au kwenye mahusiano yake, sababu kuna matukio mengi sana ambayo Tanasha kayaona kuliko yale ambayo Zari aliyaona, kwa sababu vijembe, matukio tofauti tofauti watu wanakuwa wanayaongea yamekuwa ni mengi sana, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Sema tu kitu kimoja kwamba Tanasha si mwanamke fulani hivi wa kusikiliza mitandao, au sio? Ya, ni mwanamke ambaye kajitenga sana, kakaa mbali na social media. Ndio maana watu wengi wanaonekana kumpenda kwa sababu ni mwanamke ambaye hasikilizi wala hafuatilii umbea. Lakini right kama angekuwa anafuatilia, nadhani hadi leo Diamond Platnumz asingekuwa na Tanasha, kwa sababu matukio ni mengi sana ambayo yanaongelewa. Vijembe, vitisho ni vingi sana ambavyo vinaongelewa kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Wapo wengine ambao wamesema kwamba hata huu wimbo wa Gere waga ni jadi yake tu Diamond bwana, kutoa na kila mwanamke. Alikuwa na Zari akatoa naye Ayena, akawa na Wema akatoa naye wimbo gani ule unaitwa Moyo Wangu, lakini pia alikuwa na Hamisa Mobetto, Salome. Watu wakasema kwamba hata Tanasha Donna Oketch kapachikwa kwenye Gere, so ni kawaida ya Diamond. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch asijihisi kafika, lakini yote na yote, nani ajuae kesho? Hakuna ambaye anaweza katabiri penzi la mwenzake kwamba litavunjika lini, au sio? Dropisha comment yako hapo chini kwa maneno machache ambayo nimeongea kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.